Mtume, kuna kitu kimetokea.
Nini kimetokea?
Dada huyu alikuwa anatafuta kazi kwa muda wa miezi 6 apati, lakini mara baada ya kuchana kesi Jumatatu yake alipata kazi tayari.
Hapati. Ulichana Jumapili, Jumatatu umefurahi, pigia Yesu makofi.
Nikapata kazi. Ndio.
Lakini pia kaka huyu hapa kwa muda wa miezi 6 anasema alikuwa akifanya biashara anapata shilingi 20,000 kwa siku.
Ndio 20 tu,
Ndio, lakini baada ya kuchana kesi sasa hivi anapata shilingi 200,000 na zaidi.
pigia Yesu makofi. Njoo.
Lakini kaka huyu hapa naye alikuwa anatamani kujenga, alinunua kiwanja tangu Januari, lakini mara baada ya kuchana kesi tayari Jumatatu yake alitafuta fundi na alianza ujenzi.
Umeshaanza ujenzi, umefurahi, njoo hapa na hiyo picha.
Tayari na picha nayo ya ujenzi umeanza.
Apostle, kesi ya biashara imeisha hapa.
Nini kimetokea?
Mama hapa alikuwa na kesi ya kuuza biashara ambako biashara alikuwa hapati faida.
Ndio.
Alikuwa anapata faida shilingi 50,000 tu kwa siku.
Aha.
Lakini baada ya kuchana kesi Jumapili iliyopita, sasa hivi ameuza 200,000.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Lakini pia huyu hapa alikuwa na changamoto na yeye ni mama lishe.
Aha.
Alikuwa anauza shilingi 50,000 peke yake.
50 tu.
50 tu mtume. Lakini baada ya kuchana kesi Jumapili iliyopita anauza 150,000 sasa hivi.
Aya, pigia Yesu makofi. Ni mamalishe huyu. Ni mamalishe.
Ndiyo mtume.
Alikuwa anauza 50,000.
Alikuwa anauza 50,000 peke yake.
Sasa hivi anauza 150,000.
150,000 mtume.
Mamalishe.
Mama lishe mtume.
Pigia Yesu makofi.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea?
Dada huyu tangu mwaka 2018 alikuwa anatamani kwenda kupata safari za nje.
Za nje.
Ndiyo Apostle.
Aha.
Lakini alikuwa hapati kabisa.
Ndio.
Juzi baada ya kufuta kesi hapa, amepata mwaliko huu hapa na anatakiwa aende Marekani.
Amerika.
Ndiyo Apostle.
Umefurahi?
Ndiyo.
Uko tayari kwenda?
Muda wote.
Kibali kiko juu yako. Njoo hapa.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Mtume, kuna kitu kimetokea.
Nini kimetokea?
Kesi za magonjwa kwa hao wote unaoona zimeisha mtume.
Ndio.
Huyu hapa alikuwa na tatizo la kutokuona siku zake kwa muda wa miaka 11.
Miaka 11.
Miaka 11 alikuwa hajawahi kupata, hajawahi kuona siku zake mtume.
Hajawahi kuona siku zake.
Baada ya kuandika kesi hiyo ishe, amesema tayari ameshaanza kuona siku zake.
Umeshaona siku zako?
Ndiyo mtume.
Ulikuwa huoni.
Ndiyo mtume.
Unakuta binti siku anaanza kuona watu wanachukua damu yake, wanafanya kesi, wanahukumu wanachojua, binti haoni siku zake tena. Alipokuja hapa amechana kesi, siku zimefunguka. Hata kama waliokulogea walienda kurogea mwezini, hiyo kesi haitasimama juu yako tena. Wangapi anakula keki ya upako leo?
I'm going to eat anointed cake today.
Endelea.
Na huyu unayemwona alikuwa na uvimbe kwenye shingo ya uzazi.
Ndio.
Anasema baada ya kuja kuandika kesi yake tu ishe, ule uvimbe umepotea na yuko vizuri kabisa.
Uko vizuri, umepona.
Ndiyo. Ndiyo.
Pigia Yesu makofi.
Na ushuhuda
Njoo.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea haraka haraka?
Mama aliandika kesi ya mume wake kuacha pombe. Alikuwa anakunywa pombe zaidi ya miaka 10.
Miaka 10.
Ndio mtume. Baada ya kufuta kesi, sasa hivi mume wake ameacha pombe kabisa.
Nini kimetokea? Kabisa.
Ndio mtume.
Mama, uliandika mume wako aache pombe, kesi ishe.
niliandika kesi imeisha.
Ameacha pombe.
Ameacha kabisa.